Dada Eliza, karibu sana.
Asante.
Nimependa smiling yako. Yaani nyumba utakayoenda nafikiri huyo bosi atakuwa tu yani anafurahi. Unajua kuna dada anaweza kuwa atanuna muda wote, kanuna, hujui kakasirika, hujui kachukia, hujui ndivyo alivyo, unashindwa kujua. Lakini mdogo wangu hapa Eliza kaa yeye yani ni kusmile tu. Safi sana. Ndio ulivyo hivyo.
Kuna muda unaweza ukakasirika hivyo, maanake waga mtu akinikwaza sijagi kusema.
Mimi nafikiri ukikasirika bado unacheka.
Kwa hiyo
Hujui kusema, kwa hiyo unabaki tu na smile. Haya, dada Eliza karibu.
asante.
Umetokea wapi? Umetusikia wapi?
Nilikuwa nipo Goba, Mbezi Beach, nilikuwa nafanya kazi kama za ndani.
Okay. Kazi gani? Ah.
Nimekaa kule mwaka mmoja na miezi miwili, nikaa na make pesa, nikipata pesa namwambia hapana usinipe.
Aha. Aha.
Kabla sijaenda Goba, nilikuwa nafanya biashara zangu za kuuza vitafunio, baadaye nikaacha, lakini pale nikasema hapana, huu mwaka nataka ninunue nguo, nikipata hela naweka.
Aha. Okay. Mhm.
Baadaye nikanunua nguo, nikasema nataka niende nikatafute kazi wapi Goba.
Kwa nini Goba?
Nilipenda tu kwenda Goba mbali na mahali ambapo nilikuwa naishi.
Au ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa naishi Kinyerezi mwisho.
Mhm. Mhm.
Baadaye nikawa nimetoka pale nikaelekea zangu Goba.
Sasa ulipajuaje? Yaani ulitoka?
Alinielekeza mama mmoja.
Ah.
Nilivyoenda kule nikamwambia mimi sasa hivi sihitaji kununua nguo
Mhm. Za kuvaa. Mhm.
wala kitu chochote, niwekee tu pesa.
Mhm.
Akaniambia mahitaji mengine, nikamwambia kwa mwezi unanipatia 10,000 tu, 80,000.
Mshahara ulikuwa shilingi ngapi? Okay.
Baadaye nikaa nafanya kazi, ananiambia chukua hela, naambia hapana.
Mhm.
Nimefanya kama miezi 6, nusu mwaka. Nikasema hebu niangalizie sasa hivi na shilingi ngapi. Akaniambia kuna nini? Nikamwambia hamna kitu, ila tu kuna kitu nimefikiria.
Mhm.
Akaniambia kitu gani? Nikamwambia nataka ninunue kiwanja. Akaniambia kiwanja?
Wow.
Ndio. Akaniambia viwanja ni gharama. Nikamwambia hapana, kuna mahali nimesikia anauza viwanja bei rahisi.
Mhm.
Shilingi ngapi? Nikamwambia 600,000. Akaniambia hapana, ni matapeli. Nikamwambia leta hiyo pesa. Akanipatia 600,000, nikaenda mpaka Mbezi, kuna kampuni yao moja hivi.
Mhm.
Nikaa nimeenda mpaka pale, nikakuta watu wengi. Nikaambia ni kweli? Ndio, tunaondoka huko huko. Na mimi nikafunga safari nikaenda.
Mhm. Mhm.
Nilipofika kule, kila kitu nikakamilisha na hati wakanipatia.
Mhm. Kwa hiyo kiwanja 600,000. Hicho kiwanja umenunua wapi?
Kiluvya, ndani ndani kabisa.
Aki. Ah, Kiluvya. Okay. Mm. Mhm.
Nikaa nimetoka pale, hata kampuni yao iko pale Mbezi Ebeneza.
Okay.
Nikaa nimetoka pale, nimerudi. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio.
Mhm.
Akaniambia sawa, kwa hiyo malengo yako mengine.
Wewe uliwaona wapi hao watu?
Nilisikia kwenye redio Upendo, aga nasikilizaga kipindi cha asubuhi saa 12 ibada.
Okay, okay.
Nikawa nimewasikiliza vile, nikaa nimeenda. Baadaye nimekaa sasa, nilipofika mwezi wa 12 wa kwanza, kabla hujaisha, nikamwambia mimi sasa hivi nikipata pesa nataka nijiwekeze ninunue nini? Kuku, nifuge.
Mhm.
Akaniambia kuku? Nikamwambia ndio. Utafugia wapi? Nikamwambia nitapeleka kwa mamangu Kinondoni, atakuwa nawaangalia, labda siku nikipata nafasi nakuwa naenda kuchungulia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akaniambia sawa. Nikamwambia sawa. Nimekaa, ilikuwa inakaribia mwisho wa mwezi, akawa amemtumia message mdada mmoja alinipelekaga, akaniambia namhitaji, simuhitaji tena huyu binti. Nikamwambia sawa. Sasa mama mmoja hivi kabla sijaijaje yule dada akanipigia simu akaniambia Eliza uko wapi?
Mm.
Nikamwambia nipo Goba. Uko sawa? Nikamwambia niko sawa. Akaniambia maendeleo yapo? Nikamwambia kidogo hakuko sawa, anaongea muda mwingine anaweza akatoa kauli isiyokuwa nzuri.
Mhm.
Akaniambia kuna dada mmoja. Nikamwambia dada gani?
Mhm.
Joyce.
Mhm.
Nikamwambia yuko wapi? Akaniambia tu ingia mtaani. Nikamwambia mimi sina simu kubwa, nilikataa kununua simu. Akaniambia ngoja nikutumie namba zao.
Mhm.
Nikamwambia mshahara ukoje? Akaniambia mzuri. Nikazunguka nyuma ya banda la mbuzi, nikawapigia simu ili wasinisikie, ikaonekana kwamba ina maana anatoka shapata kazi sehemu nyingine.
Mm.
Nikazunguka nyuma ya banda la mbuzi, nikaongea na nyinyi, mkaniambia sawa, karibu.
Mhm.
Yaani hata hivyo walioniambia kwamba unaondoka, nikaambia afadhali naondoka kwa sababu najua mahali ambapo nishapata.
Ah, kwa hiyo yeye ndo alitaka kukutoa. Okay.
Nilivyoondoka nikaja juzi nikakutana na dada yule, akaniambia sasa vitu vyako viko wapi?
Mhm.
Nikasema narudi kesho. Nilivyofika getini, nilivyotoka getini tu pale, nikampigia simu yule dada nashangilia, naambia nini, nimepata huku.
Mhm.
Yaani ni bure, sio waongo, ni kweli.
Mm.
Mm.
Huyu alokuambia kwa Joyce, eh?
Eh.
Okay, kwa hiyo ukamrudishia feedback kwamba ni kweli nimeenda.
Mm. Kweli ananipigia simu, ananiulizia, naambia niko sawa.
Eh. Wow.
Mm.
Oh, karibu sana dada Eliza.
Mm.
Hongera pia, naona una malengo, ushanunua kiwanja kwa kazi za ndani ambazo wengine wapuuzi wengine huko wanazidharau, lakini we tayari zishakupa kiwanja.
Kwa hiyo hata mm. Mm.
Na imani una malengo zaidi, ndio maana unaendelea kutafuta fursa.
Mm.
Vipi kuku, ulifanikiwa kuanzisha biashara ya kuku?
Hapana, nilivyotoka baadaye alinilipa hela yote.
Kwa hiyo alikulipa hela zako zote? Okay.
Baadaye nilivyotoka nikasema hii pesa ngoja niweke mahali, alafu baadaye niende nikaongezee pesa nyingine nizichanganye, nikikata mwaka nikavumilia.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa nikaongezea na hii pesa ambayo nilikuwa nayo, nikaongezea na huu mshahara ambao nitakuwa nimepata, nikafanya kitu cha maana.
Mhm. Sawa sawa.
Mm.
Okay, dada Eliza, hongera. Hongera na karibu.
Asante.
Mhm. Sasa nafikiri kwenye stori yako hapo, kitu kikubwa ambacho nimekiona kwanza ni hiyo issue ya kuacha mshahara kwa bosi.
Mm.
Hiyo kwetu sisi tunaona ni riski kwa sababu ya uzoefu tuliopata. Kuna baadhi ya mabosi walikaa na mshahara wa dada, zikaja kesi, wakati dada anataka kuondoka, bosi hela hana, na pengine kweli amepata dharura.
Mm. Mm.
Inawezekana sio kusudi lake. Kuna wengine wanafanya makusudi, anataka kudhulumu, lakini kuna wengine wanapata kweli dharura ya kimaisha.
Mm.
Alikuwa na kazi, amepoteza kazi, alikuwa na biashara, amefilisika. Kwa hiyo tunaona namna ambayo ni nzuri ni wewe kufungua akaunti yako ya benki, uweke pesa yako. Kila mwisho wa mwezi pokea hela yako, ikae benki. Mambo ya bosi niwekee, utakuja kulia.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo hapana. Hata ukienda huko usiende kufanya mapatano na bosi kwa hamna, we kaa tu na hizo, kwa sababu unajua yule bosi mwingine alikuwa mwaminifu akakupa. Kuna wadada wengi wamelia tena kwa makusudi kabisa, bosi anaamua tu kukukomesha, anaziona tena hizo hela nyingi wakati ulikuwa unafanya kazi. So unajua zikishaanza kufika 500,000, 6, 7 milioni, anaona kama dada wa kazi hizi ni hela nyingi kwa mdada. Lakini anaanza kuionea tamaa, lakini kumbe ulivuja jasho, umefanya kazi muda mwaka. Lakini unajua hao waliofanya hivyo, mimi napendaga tu kuwarudisha kwenye neno ambapo unavuna unacho kipanda. Unapochukua jasho la mtu, jasho la mtoto wa watu ambaye amekufanyia kazi, whether ni mwaka, wengine mpaka miaka 3 4, anamdhulumu dada wa watu. Yaani ujue tu huyu Mungu aliye hai, aliye sirini, anayekuona kwa namna yoyote, yani labda tu mtafute huyo dada umlipe. Lakini unaweza kujikuta unapata mabalaa alafu hujui kwa nini, kumbe ni dhuluma uliofanya kwa mtoto wa watu. Kama hukumlipa kwa staili yake aliyokuwa anastahili, either uchague kumtafuta umlipe, si ndio? Au la, yanayokupata basi ninakukumbusha tu kwamba ni kutokana na ulichokipanda. Sababu unapomdhulumu mtu unapanda mbegu. Na sisi tumeshaelekezwa kwamba siku zote utakuwa unachokitaka inabidi na wewe umpe mwenzio. Sawa, eh? Mtoto wa watu amekufanyia kazi, fikiria wewe ungekuwa unafanya kazi mahali ukadhulumiwa, ungejisikiaje? Basi kama unajisikia vibaya, ujue na yule mtoto wa watu ndivyo alivyojisikia. Na sasa judgment lazima ije. Yaani haiwezi kwenda tu hivi. Judgment is there kwa sababu hizo ndio kanuni na principle ambazo Mungu ameziweka. Kwa hiyo hongera, ulipata bosi mzuri, naweza kusema. Of course kutofautiana kupo, sisi ni binadamu hatujakamilika, lakini kitendo cha kwamba alikuwa anakuwekea, ulimruhusu kuweka hela zako na akakulipa.
Alikuwa kwa sababu ni mwaminifu, ananifundisha hata kupika vyakula tofauti tofauti.
Wow, kwa hiyo umetoka kwake umepata na ujuzi.
Alikuwa
Wow.
mpaka alikuwa ananifundisha biriani na japo sijaweza kivyo lakini najua.
Hadi biriani unajua? Lakini una idea.
Mm.
Hongera. Hongera. Nafikiri tulivyoanza hapa maongezi nilisema ukitaka kulipwa vizuri, kazana kwenye ujuzi.
Mm.
Kwa hiyo kama unajua biriani kidogo, hebu kazana uijue. Yaani wewe unaongea kwa confidence na sio kuongea. Ukiwekewa vifaa hapo unatoa biriani la maana. Si ndio?
Mm.
Yaani mkifanya hivyo hela zipo. Hela zipo nyingi tu. Watu wana hela. Wewe tatua tu matatizo yao. Matatizo ya watu wanaotafuta wafanyakazi nyumbani ni mapishi, wanataka wale vyakula vizuri. Kuna watu wanashindwa kula chakula kwa sababu kimepikwa na dada.
Kuna watu hawali, hata sisi hapa kwetu. Yaani kuna vyakula hatuwezi kula. Tunaonja tu hivi, hata wale watoto wangu utawaona tu kwa sababu washajua taste ya chakula, wanajua tunataka chakula kitamu. Kwa hiyo akionja tu anakwambia mama, hii hapana. Na hata sisi wenyewe hatutaki kula vyakula vya ovyo, ndio maana tunajitahidi watu wetu hapo hatuweki watu, lazima mtu awe anajua. Sasa kuna mabosi nao ndio wanavyotaka. Na ndio maana unakuta wababa wengi wanajifanya, nataka chakula cha mke wangu, waongo, wanataka chakula kitamu. Kwa sababu dada anakuja pale hajui kupika michuzi na churuzika mpaka huku. Si ndio? Kwa hiyo anabaki tu anasema, mimi nataka mke wangu anipikie. Sio kweli. Kwa hiyo mimi nilishtukia hiyo. Nikasema sasa hapa lazima wadada wao wanapigwa training ya nguvu. Ili mume wangu asianze kusema sitaki chakula cha dada, nataka sijui cha kwako. Anakuja dada ambaye anajua kupika hata kuliko mimi. Ndio utaratibu wangu.
Tunajua.
Wadada wengi nao waweka jikoni wananizidi kupika, wanapika kweli kweli. Kwa hapo hamna, hawakumbuki kwamba mama hajatupikia au mke wangu hajapika, kwa sababu kila kinacholetwa pale kiko vizuri, kimenyooka, kimesimama. Kwa hiyo na nyie mkijua hivyo kwamba unaenda kwenye familia ya mtu, hebu nenda kafanye ile kazi vizuri. Yaani kiasi ambacho haoni utofauti akila hotelini na akila nyumbani. Tena cha nyumbani anaona kizuri zaidi. Hiyo ndio watu wanajisikia amani siku wanazokuwa nyumbani, kama ni weekend wanasikia tu raha kula nyumbani. Kuna mtu weekend akae nyumbani. Hizo siku za kazi anapitia baa huko huko, anamaliza kila kitu, akija pale anaangalia tu nani zenu hizo dada alizopika. Lakini weekend nayo inabidi atafute safari atoke. Ili nini? Akale huko vyakula vitamu. Kwa sababu anajua nyumbani pale kinachopikwa hakieleweki. Kwa hiyo hii ndio siri ambayo labda wanawake wengine ambao ni wamama wenye wajasiriamali wawafundishe wadada vizuri. Wanaweza wakawasaidia hizo training, lakini kikubwa zaidi, we dada si unatafuta hela? Maana mama mwenye nyumba hana muda wa kukufundisha, na hiyo idea kwamba akutafutie mtu wa kukutrain nayo hana, lakini we dada unatafuta hela. Sasa ili uweze kupata hela nzuri, fanya kazi nzuri. Toka kwenye mishahara 50,000 ya 60 ngapi, sema mimi nataka yani nilipwe mshahara wa kueleweka. Ili nilipwe vizuri inabidi nijifunze kazi vizuri. Naposhika jiko, yani mtu akikaa akiweka kitu mdomoni anasema kweli. Nikishika nyumba ya mtu kwenye usafi, akiingia anasema kweli nyumba imefanyaje? Unalipwa hela yoyote. Unalipwa hela yoyote unayoidai. Yaani kuna watu tu, kuna kundi la watu tu watakuwa wanakuhitaji wewe uwafanyie kazi. Sio lazima kila. Sasa ukichagua tu kuwa wa kawaida ndio unabaki huko chini huko 30,000, 40, 50. Kwa nini? Kwa sababu huna maajabu. Mtu haoni sababu kwa nini kulipe zaidi, una kitu gani cha zaidi? Ndio maana hapa sasa ninapokaa nawaelekeza jinsi ya kupata hela nzuri. Kwa sababu hizo hela zipo. Kwa nini usiwe wewe unayelipwa? Kwa nini unaridhika tu unakuwa dada wa loko tu wa huko? Hapana. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimetoka kule nimepanda. Kwa hiyo nataka na wewe nikuambukize hiyo hali kwamba na mimi naanza leo hapa, mwakani tunaongea story nyingine. Hata kama narudi Wadada Center, sirudi tena kama traditional au kama smart, narudi kwa level nyingine. Mwaka huu tunataka tutafute wateja ambao wataenda kulipa zaidi ya 500,000, kwa sababu kwa sasa 500,000 ndio ilikuwa top. Lakini kuna wateja tumeanza tunawatafuta, tunaenda juu ya 500,000. Umeona? Kwa hiyo kwa nini usiwe wewe? Umekuwa ni professional, unalipwa 500,000, sema mwakani nataka mshahara wangu ubadilike. Ili mshahara ubadilike lazima mimi nibadilike. Au badiliki tu umri, unabadilika utendaji. Boresha utendaji wako wa kazi. Hela itabadilika na mafanikio utayaona. Sawa. Umenielewa?
Mhm.
Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Haya, karibu sana na tunakutakia kila la heri.
Asante sana.
Haya.